Ya, kama nilivyoambia before nje, wakati tunaingia tulikutana na crew nzima ya Fisherman. Ila kwanza tukaanza na msanii hapa, kama unavyoona hii ndio crew nzima ya Fisherman. Sijui nianzie wapi, ngoja nianzie upande wa hivi. Mambo vipi hapa?
Ah, safi.
Sauti kidogo.
Ah, safi.
Kwenye genge ya Fisherman upo kama nani?
Ah, mi nipo kama rafiki yake, mshirika, ndugu yake.
Ya, kwa hiyo ni kama mshirika, so dancer so nani? Ah, pamoja sana familia yangu. Bwana, hapa nipo na mchizi mwingine hapa, naye atajitambulisha vile vile tuweze kujua nafasi yake ndani ya Fisherman.
Vipi kama kawa?
Kama kawaida, natamani Tanzania wakujue jina.
Ah, mimi naitwa DJ Duli Professional.
Ah, kwa ina maana wakiwa wale wengine walionitajia nilia wapo, unakuja unashika kipaji.
Fisherman na ma DJ wawili tu. Hao ndo professional. Kitajua mwingine photocopy.
Anaitwa DJ Duli, mkali kabisa, Duli kama ana kitu hivi. Hapa mbele nimekutana na mtu mmoja hivi, anafanana ule mjomba wa Sauzi ule, si mnamkumbuka ule mzee wa kudansi dansi, wanamuita Costa Tichi. Anaweza kama mwanae, uweze jua, si unajua binadamu. Mambo vipi?
Kama kaa.
Ya, wewe bwana Fisherman upo kama nani?
Ah, mimi nipo kama official dancer wa Jupri OG. Yeah.
Ah, wewe Fisherman ni dancer. Ya bwana, tumekutana na Costa Teacher kwenye Singeli, anapatikana Fisherman. Mchukue hiyo wanangu. Costa Teacher Singeli anapatikana Fisherman. Hapo bwana ndo tupo na msanii wetu kama kawaida. Alafu hapa tupo na meneja Pablo Minja. Hapa tumekutana na mshikaji wetu mwingine. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ya ile ile.
Kabisa.
Eh, wewe Fisherman upo kama nani?
Ah, mimi Fisherman niko kama dancer.
Upo kama dancer. Ya, jitambulishe hapo Watanzania kujua ujue umepaa.
Ah, mimi bwana naitwa Kimwanya Dancer. Fisherman nipo kama dancer kwa ndugu zangu wa Tanzania. Subirini kazi, kazi nyingi tunazo ambazo tunataka tuziachie. Asante.
Ya, bado utaratibu wetu unaendelea. Nimekutana na mwanangu mwingine hapa mkali kabisa. Amekula chepe fulani hivi, you know Pepe Kalle. Eh, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, wewe Fisherman unakuja kama nani?
Ah, mimi nakuja kama dancer.
Ah, kama dancer.
Yeah.
Zinatoka za tibu duma nipe tena.
Ah, zinatoka kabisa bro.
Ah, una mitandao ya kijamii ambayo unatumia?
Ah, nayo.
Ah, jitambulishe hapa Tanzania hawaje kupa support.
Ah, kwa majina naitwa Dadilon. Dadilon official, lakini account ambayo natumia ya HD.
Ah, ubabe. Eh, bwana hapa nyuma hapa kuna tozi mmoja hivi yupo. You know about Tupac Shakur alivyokuwa mdogo. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida ubabe.
Ubabe, ah no ubabe.
Ah, no ubabe. Bye Yoda. Ah, unakuja kama nani upande wa Fisherman?
Ah, mimi nakuja kama dancer.
Ah, kama dancer. Ya jina?
Ah, kwa majina naitwa Dogo Ashi.
Dogo Ashi.
Ah.
Ah, ndio anakuitaga Shilabantu.
Ya.
Nasikia bwana una ratiba zote sasa ambapo kuna minusu.
Lazima.
Eh, bwana leo niko pande za Kigogo, nimekuja kupiga story na Jupri OG pamoja na meneja Pablo Minja. Ya, katika upande wa kusapoti bwana Singeli katika upande wa Pugu na Kigogo nzima, meneja Pablo Minja amekuwa ni mtu wa kujitoa sana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao mnaweza mkaja mkatia manpower, mkatia sapoti, itakuwa ni jambo zuri mkaja kumshika mkono meneja Pablo Minja kwa sababu ni mtu ambaye ana kitu, ila ndio ule umoja unakosekana. Vile vile tulikuwepo live na Jupri OG, Jupri OG msanii kutoka Kigogo ambaye anawakilisha Kigogo. So tupo pamoja sana. Mimi na mimi familia zangu if Godishi taonana tena. Majambo bado yapo mengi, taendelea kukutana tena, ila umoja ni nguvu. Unajua? Na niwaachie kitu kimoja, niwaambie kwamba kuna kauli ambayo nakwambia ukivumilia mbele kwa upe. Umeona kwamba hakuna jambo lolote ambalo linakuja tu kwa haraka. Ndio maana hata